Katika Mzuka Daily ambapo tunatoa milioni 10 kwa washindi watano, na hatimaye katika draw mbalimbali ambazo zinapatikana kwa Mzuka Jackpot ambayo ndio jackpot mama kwa kila wiki. Lakini sasa tulisema kwamba kabisa imefika wakati ambapo lazima kilele kifike, lazima keki ya mwisho itoke na lazima Watanzania washinde kwa sababu ni ushindi mkubwa wa kihistoria. Hivyo wiki hii tumetoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 400 ambazo sasa hizo shilingi milioni 400 zitaweza kushuhudia mamilionea wapya 50. Na Jumapili yenyewe, yani kwa maana ya kwenye kilele sasa cha birthday, cha Tatu Mzuka birthday, tutaweza kuwa na milioni 180 ubaoni, lakini vile vile tutakuwa naweza kupata washindi milioni 10 kwa maana kupata mamilionea 10, kwa maana kwamba badala ya kuwa na washiriki wanne tu ambao kwa kawaida wanaingia kwenye kinyang'anyiro cha Mzuka Jackpot kwa maana ya kilele, tutakuwa na washiriki ambao wanafikia idadi ya washiriki 10. Na hao mamilionea 10 wanatengenezwa, lazima wapatikane katika mchakato huo. Lakini vile vile kama nilivyosema, milioni 180 inaweza kapata mshindi na hatimaye kutimiza birthday yetu vizuri inapofika siku ya Jumapili.
Naitwa Tekla Andrew Kiswaga na miaka 37. Ni mjasiriamali, nauza vinywaji kwa jumla. Mimi ni mshindi wa dakika 10 ya Tatu Mzuka kama mara nane.
Endelea.
Ni mshindi wa zile dakika 10 za Tatu Mzuka mara 8. Ni mshindi wa Daily Mzuka Daily mara 2 na jackpot ile ya Jumapili mara 1.
Umeshinda shilingi ngapi?
Mpaka sasa hivi nimeshinda milioni 9,800,000.
Unatarajia kufanya nini fedha zako?
Kuongeza mtaji dukani.
Jibu kwa miaka unatarajia.
Matarajio yangu ya hizo pesa nilizozipata ni kuongeza mtaji kwenye biashara yangu.
Naitwa Levina Andrew Kiswaga.
Subiri dada. Aya, sema.
Naitwa Levina Andrew Kiswaga, nina umri wa miaka 22, ni mwanafunzi wa chuo cha St. Augustine Mwanza, naingia mwaka wa 3. Nimeshinda kwenye Mzuka Daily shilingi milioni 2, na matarajio yangu katika hiyo pesa niliyoipata itanisaidia kuweza kujilipia ada ya mwaka wangu wa mwisho. Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante.
Hebu subiri, subiri.
Mbona majina yanafanana?
Eh, ndio hicho ndio bwana.
Ah.
Wewe una uhusiano gani na wenzetu?
Huyu ni dadangu wa kwanza, mimi ni mtoto wa mwisho, yeye ni wa kwanza.
Ilikuwaje kuwaje wote mkashinda?
Nilivyotoka chuo likizo, nilivyorudi nilimkuta dada anacheza. Nikawa naona anashinda mara 300,000, mara 400,000, mara shilingi ngapi. Ndo akaniambia na wewe jaribu kucheza. Kwa hiyo nikamwomba hela, akanipa, nikaweka kwenye simu yangu, nikaanza kucheza na mimi nikaona naanza kushinda. Kwa hiyo ndo tunaendelea kucheza wote, mimi na dadangu.